Watu wangu, msikubali mtu awaletee chakula ila amepack mwenyewe, hajapitia kwa duka kaona hivi. Hata kwa wakati wa Christmas kuna watu waletewa chakula hapa michele, mlikula mnakula kitu gani hiyo? Wanawafunga muda wahi kuzaa tena, hao watu wanafunga nyinyi. Nyinyi mnafikiri kitu inatoka wapi? Chakula, wewe unakula chakula juu mahali imetoka ati mchele. Chakula ya nguruwe ndio. Watu wangu, na mkiona mtu anakuja kufanya medical camp ambayo ina madaktari wa kaunti, msikubali hiyo dawa, mnaletewa madawa ya saratani, mtakufa, mtakuja. Tumeelewana watu yangu? Mtu ambaye sio daktari asikuja hapa ati medical camp na mkubali. Kama huku nesi ndani wale lisa huku nesi ndani, ona jua unadungwa sindano gani? Hata ingine ni ya ng'ombe naona dungwa tu. Ninyi mnakubali kila kitu ambayo inakuja, mnakubali tu. Watu yangu, mnakubali tu kila kitu. Watu wasichukue advantage maskini tuko nayo, watu wasitumie hiyo fursa kuja kunyanyaza sisi. Okakake kunyola kumuziko sikare. Mwanaume atapambana na wewe. Kwa sababu anataka kuwamaliza nyinyi, mnafikiri namna gani? Wacha tukufe na umaskini wetu, msikubali muongezewe magonjwa. Tumeelewana? Okawolo bata banapata kuchela nano muliki jaka pange lani pacha kwa kumuchela. Kwa mwenyine kwa mawai. Hiyo maharagwe unaletewa, jaribu uende upande uone kama itamea. Jaribu chote kidogo uende upande. Umwagilie maji uone kama itamea. Leo kwa jambo kangula. Sisi tunataka tukue wengi, watu wataki watu wengine wakuwe wengi, wataki wengine wakuwe wengi, wengine wapunguzwe. Hatukubali watu wetu wapunguzwe, waletee magonjwa ya kansa hapa, hapana, hapana. Tumeelewana watu wetu? Mtu akileta dawa hapa mwambie daktari anatembea kwa hii group. Kama yuko msikubali. Akileta chakula mnasema imekaguliwa na serikali. Kama itakuguliwa watu wetu usikule kansa. Tumeelewana watu yangu? Tumeelewana, tuko pamoja. Haya, hapa kuongea.